Mtazamaji wa Bienve TV, karibu sana katika wasaa mwingine ambapo tunakuja kukutana ndani ya kipindi cha maisha yetu. Kumbuka leo ni siku nyingine tofauti ambapo tumebadili engo, tumebadili location, tumebadili mazingira ya kwetu katika uhalisia wa kutengeneza vipindi vya kwetu ndani ya Bienve TV. Leo hii hapa bana tutakuja kupiga story na mzee ambaye yupo katika maeneo haya hapa. Kama unavyoniona vile, atakuja kutuambia sababu za yeye kuwepo katika mazingira haya hapa. Nipo mimi mbele ya kamera Gustavo Abubakari Meki Mtaliban, lakini pia nyuma ya kamera amesimama kiongozi mkubwa Isaac Kabaisa from Pakistan. Kwa hiyo tukuombe na tukusihi sana ushirikiane nasi toka mwanzo wa stori yetu mpaka tutakapokuja kuhitimisha katika siku ya leo. Kama kawaida ndivyo ninatimba katika maeneo ambapo tutakuja kupiga story ya namna gani vipi maisha yanavyoendelea katika area hizi hapa, lakini pia tutakuja kubadilishana mawazo hali halisi ya maisha katika area hizi, na kama nilivyokujuza mtazamaji wa Bienve TV, tumebadili engo, tumebadili mazingira. Tofauti na hivyo, tumeamua leo tubadili staili katika harakati nzima ya kimaisha, maana tumekuwa mara nyingi kuonekana mitaa ya juu. Sasa leo hii tumetimba, tupo chini zaidi huku, kama unavyocheki kuna watoto hapa. Yes, mazingira yenyewe ndo haya, mtazamaji wa kwetu Bienve TV. Kwa tukukaribishe sana ushirikiane na sisi kuanza mwanzo mpaka mwisho katika mazungumzo ambayo tutakuja kuyapiga hapa. Kwa sio mbaya wakahusika pia wanafamilia katika kutuambia namna gani wanavyomudu maisha ya hapa na watu wengine, hata kama watu husika, mtazamaji, sio mbaya, lakini shida yetu sisi tunachokitaka ni kwamba kile tutakachokifanya katika siku ya leo katika area hizi hapa na mazingira haya uweze kukipata na kukifuatilia mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Gustavo Abubakari Meki Mtaliban, na nyuma kamera yupo Kabaisa from Pakistan. Tukaribishe sana ungane nasi katika story hapa ya leo ndani ya kipindi cha maisha yetu mwanzo mpaka mwisho. Kumbuka 2022 Bienve TV, speed yetu ni mwendo mchibwe, mtazamaji.
Bienve TV.
Na mtazamaji wa Bienve TV, karibu sana katika mazungumzo na story hapa fupi katika kila ambacho nimekujuza toka awali, katika mwanzo kabisa na mwendelezo mzima wa vipindi vyetu kutoka Bienve TV. Aswa leo ni siku nyingine, wasaa mzuri, majira matulivu, tupo katika mandhari ambayo imeenda shule, licha tupo nyuma kabisa huku kama ulivyoona. Yes, mkono wangu wa kulia, aidha upande wangu wa kulia yupo mzee ambaye atakuja kujitambulisha kwa majina yake. Mzee, tunaomba kwanza ujitambulishe kwa majina yako.
Asante sana kwa kupata nafasi fursa hii kuwepo hapa niweze kuwashukuruni watu wa Bienve TV, karibuni sana.
Asante sana.
Kwa majina najulikana kwa majina ya Wilonja Emedi wa Bailanwa, mwenyeji wa kijiji hiki cha XA ambacho kimekuwa kijiji ambacho hamna watu zaidi, ni plot ambazo zinazokwenda kuhesabika kama 4 katika kijiji hiki, ila tunashukuru sana Bienve TV kwa kutambua uwepo wetu.
Asante sana.
Ndiyo.
Na mtazamaji wa Bienve TV, ndivyo tayari mzee Wilonja Emedi kajitambulisha. Mzee, tumekuja ili tuje tupate story ya namna gani maisha yalivyo hapa, au kwa nini upo katika haya mazingira?
Shika na utu tukuku tu. Ndiyo, niwashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi kuwepo katika mazingira haya kwanza ninayapenda kwa ajili ya maadili mazuri kwa watoto, na vile vile nikiweza kuweka mifugo yangu hapa ikiwa ni kuku, mbuzi, wote wanaishi vizuri kwa usalama mzuri.
Okay. Okay.
Na lile ambalo naloenda kuambia watoto wangu, wanakuwa na maadili mema, hakuna mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo ninashukuru sana kijiji hiki hakina msongamano sana.
Na hata katika tatizo hili la corona hapa naojisikia napumua vizuri, nakizi vigezo na masharti, kwa sababu hewa iko nzuri, na unapotizama mandhari ya hapa kweli tunaendelea kumshukuru Mungu.
Okay. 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 Asante sana.
Ndio.
Katika mazungumzo yako kuna swala umelisema la maadili kwa watoto. Embu mtazamaji wa Bienve TV anatamani ujaribu kufunguka zaidi, umueleweshe maadili kwa watoto kivipi?
Maadili kwa watoto, unajua ya kuwa kulingana na msongamano wa watu na vile venye watu wanakutana na kutanana mara kwa mara na watu tofauti tofauti, na ndivyo venye watu wanaendelea kubadilika.
Okay.
Ila mtu anapokuwa katika maeneo haya, ina maana lile ambalo mzee au mzazi analolizungumza ndilo mtoto analokwenda kulishika.
Safi sana. Mzee wangu, kwanza binafsi nimefurahiwa na nimependezwa sana mazingira kama haya. Lakini kuna wale ambao wanasema kwamba kwa nini umeng'ang'ania tu kubaki katika maeneo, kwa sababu ninapotizama mazingira haya ni kama kuna familia tu moja hapa katika kijiji cha X1. Watu wanasema kwamba haya mazingira sio mazuri kuishi na familia. Ili swali unalizungumzaje wewe kama wewe?
Ndiyo mtangazaji, kama ulivyoweza kuzungumza hayo maswali yako mengi, ila mimi anyway nashukuru haya mazingira kwa sababu unapozunguka huko pembeni haya mazingira, mchicha unakutana huko pale, watoto wanakula hapo, tunapanda tomate maji zipo hapo hivyo, ukifika mahindi yapo kwa nyuma hapo, ungilikuwa uko na gambuti ungilipafika.
Yeah. Yeah.
Mabustani yako mengi, mpunga nimepanda. Sasa utakutana nikienda nje ya hapa nitaanza kukodi, au ukifika kwenye kijiji cha N1 pale plote moja unaikodi kwa shilingi 30,000, ila hapa vitu vyote ni kwa bure. Kwa hiyo mimi mjasiriamali. Sawa, mimi mjasiriamali.
Safi sana. Asante sana. Tofauti na hilo kuna swala la usafiri. Kwa sababu ukija kuangalia eneo hili hapa ni kama lipo katikati. Alafu ukiangalia kulia, kushoto, mbele, nyuma umetingwa na maji. Ukitaka kutoka hapa kipindi cha masika unatumia usafiri upi?
Ndiyo, kama ulivyoweza kuzungumza, usafiri ambao tunautumikisha zaidi sana ni wa miguu, na unaelewa nani Nyarugusu yetu hii kunaponyesha tu hali inakuwa ya sintojua, ila bahati nzuri tumeshawafanyia barabara pale inatuvusha kufika kwenye vijiji jirani.
Okay.
Kwa hiyo hatuna wasiwasi sana kwa kuweza kusafiri.
Naam, katika swala la urekebishaji wa barabara kama ulivyosema, vipi serikali iliingilia kati katika swala hilo la kurekebisha maeneo ambayo watu wanatakiwa kupita kiurahisi wakati wa kutoka katika maeneo yenu hapa na kuelekea katika maeneo mengine?
Ndio, ni serikali tu ya mitaa, vijiji hivi UN na SN na XN walienda kuona ni vyema waweze kutusaidia. Walipoenda kuona hivyo waweze kutusaidia. Kwa hiyo tukashikamana, tukachangia kidogo kwa ajili ya chakula wale wa vijana wote wenye watashinda pale, na tukafaulu kwenye yale mazingira.
Okay.
Ina maana ni wanajamii.
Asante. Katika mazingira haya ni mambo yapi ambayo wewe kama wewe umeyafaidi tangia ufike katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu?
Mambo ambayo nimeyafaidi, tukilima mchicha hapa tunapata angalau hela, tukilima hizo nyanyantoe tunapata hela tu, hizo ndizi zikiweza kufika kwenye msimu wake tunauza mkungu mmoja kama shilingi 5,000, kuna shilingi 10,000.
Okay.
Faida zipo, na machungwa hayo yenye yanakuja nadhani kwa msimu tena hela itaingia.
Sawa, yenye haina hata tozo kabisa kabisa.
Yeah. Vipi kwa swala la mifugo pia?
Kwa swala ya mifugo, mifugo ndo hiyo hapa, tuna wakuku, tuna mbuzi, tuna napusi nyau hizi zenye ziko hapa. Hivyo vyote vinatuingizia haswa haswa kuku na mbuzi.
Okay.
Na hizo mbuzi unaenda kuona hazitugharimu sana, hata kunyeshe tu zinafungwa hapa karibuni na zinakula.
Safi sana. Ni changamoto zipi ambazo pengine unakumbana nazo katika harakati nzima ya kuishi katika mazingira haya? Kwa sababu ukija kuangalia ni maeneo kabisa ambayo yamepakana na pori, na ukiangalia katika msimu wa masika mbu wanakuwepo wengi. Wewe kama mkuu wa familia, katika kipindi hiki unakabiliana na changamoto zipi katika msimu wa masika?
Ndio, tuende kwenye hilo swala nzima la masika. Kambi yetu yote imezingirwa na mbu, kwanza tuseme hiyo. Ila tu changamoto moja tu hapa, madimbwi yanakuwa mengi ya maji, hilo tu, ila ni utaratibu wa watu ambao walikuja kulima mipunga hapa ndio wenye wameyasababisha yoyote, yakawa yako hivyo. Maji tena hayajibebi kwenye mfereji wake kwa sababu watu walilima holela holela, hovyo hovyo, bila utaratibu. Changamoto zingine ni kuweza kusema ya kuwa hapa hatuna maduka karibu, hatuna nini, ila hivyo vinaenda kutugharimu, ila navyo vinasaidia watu kuweza kufanya mazoezi, kufikia ndugu jamaa na marafiki wanapotafuta vizaa, hawabweteki, wanachangamsha damu.
Marafiki ya ni kweli
Hivyo kila changamoto baada ya changamoto fursa inapatikana.
lazima inapatikana, ndio.
Ndio.
Okay, katika mambo yote ambayo tumeyazungumza, kama baba wa familia, uongozi wa kijiji hiki ukoje?
Uongozi wa kijiji hiki huko vizuri, niweze kusema hivyo. Ndio, kuna ina maana kila ploti hapa utakutana inakuwa na kiongozi, ila kiongozi wa kijiji yuko pale karibu ya uwanja wa mpira ndipo anapoishi. Na makamu wake yuko hapa kwenye njia hapa karibu tu kwenye ujirani, mwanamke yuko hapo na wengine, ila hapa tu tunamkosa sungusungu kwa sababu ya matatizo fulani ambayo yameweza kutokea ya kitaalamu, ikaenda kuonekana ya kuwa sungusungu asitishwe kazi, ila uongozi umesimama vizuri.
Asante sana,
Umesimama vizuri na tunatendewa haki zote za Umoja wa Mataifa, zote tunatendewa.
shukrani sana. Vipi ushirikiano wa ninyi hapa na majirani zenu ambao wanawazunguka?
Ushirikiano uko vizuri, uko vizuri. Tukipatwa na shida, tukitoa taarifa, watu wanatushiriki, wanakijiji wanatushiriki, hivyo tunaweza tukasema ya kuwa tuko vizuri pamoja na wanajamii ambao wanaotuzunguka.
Okay. Haya, katika kuhitimisha kabisa hiki ambacho tulichonacho katika siku ya leo, unajua katika uhalisia wa kuishi kwa binadamu, mtu anakumbana na changamoto mbalimbali katika kila hatua anayoipiga. Ninyi kama familia, ni changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo katika kuishi kwenye hili eneo ambalo limejitenga kidogo na watu?
Changamoto ninaweza kusema ya kuwa changamoto ni ile ya kuweza kugawanya mawazo na watu wengine. Changamoto zingine ambazo zimekuwa kujizoeza michezo na watu wengine, kwa sababu pale kwenye watu wanapokuwa na kunakuwa na miono iliyo tofauti tofauti. Sasa hizo zote ni changamoto, ila nazo zina hasara zake. Watoto tunao wengi hapa, Kweli kulingana na michezo ile ya kitoto na mengineyo, nadhani hapa hujaona upweke, na matumaini yangu mema. Kuna mzee mwenye yuko hapa, nadhani naye mtazungumza naye kidogo, na wengine baadhi ya watoto wenye wako hapo uweze kuwauliza, wako vizuri, wako vizuri.
Sawa sawa. Safi sana.
Ndio,
Vipi, kuna fursa yoyote ambayo watoto wanaipata ukija kutofautisha kwamba huku watoto wapo kama vile nyuma kidogo, alafu wengine kama tunavyowatazama wale ambao wapo kule?
ndio.
Yeah, kuna fursa yoyote ambayo hao hapa wanaipata kama kutoka katika mazingira haya na kuwasogelea wenzao kule?
Ndio, kuna fursa kwa sababu hakuna vipingamizi hapa, jaomba kibali kuwepo pale.
Yeah.
Wakijiamulia wanaondoka, sawa, na wanarudi vizuri. Na tena hapa kulingana na haya mazingira yanawaelimisha. Unajua, mtu anapokuwa kwenye muda wa ukimya anakuwa anafikiria sana kuliko eneo ya vurugu vurugu sana.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anaanza fikiria kwanza yule upweke, anaanza fikiria nifanye moja, mbili, tatu, na ndio maana utakutana hapa kila mtoto hapa ana shamba lake, sawa.
Yeah.
Hivyo naenda kuona, ila ukiuliza au huko mjini kutafuta hela labda apewe simu, sawa. Sasa hivyo ninaenda kuona ya kuwa maisha yote au wanangu wanayaweza.
Vizuri sana.
Ndio.
Ni ushauri upi ambao unaotoa kwa wale ambao wapo kabisa mbali na wewe hapa, aidha ambao wapo mbali kidogo na kijiji hiki hapa ambacho unakaa?
Ushauri ni kuweza kusema ya kuwa ni mmoja, sawa.
Yeah.
Ushauri kwa sababu utaenda kuona ya kuwa walioko huko kwenye msongamano tena na walazimu wafanye fence, unanisikia?
Yeah.
Ila watu wangilikuwa wajanja kama mimi, wangilikuwa kwenye haya maeneo ile mpaka mtu azingire fensi eti alikuwa na jirani vizuri, anaanza kuzinga fensi, ina maana anaanza kuona mambo pale hayaendi. Ila hapa tu nadhani hata kaewa hapa unakaona kako tofauti na yale mazingira yenu, si ndio? Sasa hapa kuna hewa nzuri, hakuna ule msongamano sana na yale magonjwa ya kuambukiza ambukiza sana hayapo. Hata ikishakuwa kipindupindu hapa tunakuwa tunatulia tu vizuri.
Yeah.
Hata inapokuwa tuseme ili janga ambalo linazungumzwa sasa hivi hapa tunakizi vigezo na masharti, kwa sababu mji na watu wanaendelea kupata hewa nzuri, wanapumua vizuri.
Masharti.
Lakini nashauri watu tu ni vyema watu waweze kujua ya kuwa anapokuwa yuko sehemu au anajua ya kuwa anaweza kupata na nafasi hata ya kutilia watoto mchicha, ya kuweza kufuga hata mbuzi, kwa sababu uchumi wake ukiwa umekwama anajikwamua hapo, na hizo mbuzi kweli anaweza kuzifunga hapo, hata anaenda kwenye matembezi huko atakutana mifugo iko na usalama.
Okay.
Kwa maana hiyo naweza nikawashauri ya kuwa watu si vizuri kuweza kubana sana, sawa.
Sawa sawa.
Kwa sababu inaleta magumu kati ya majirani kwa majirani. Watoto wakisuguana kidogo, wazazi wanapanda. Sasa hapa hilo lote alipo, hasari ya kule, kila leo utakutana watu wenye wameishi vizuri juu ya watoto wamepigana huko, ila huku ni shwari shwari kabisa.
Napanda ndio. Naam, katika kumaliza kabisa, mnakabilianaje na wale wadudu wakali? Kwa sababu ukija kuangalia hii kaya kama vile kote kote ni pori, ndio. Mnakabilianaje na wale wadudu wakali, nyoka na wadudu wengine wale wakali ambao unawafahamu?
Kama wadudu wapi?
Kuna nyoka, kuna siafu, yes, kuna sungusungu, wale wadudu weusi wanatembea kwenye line hivi, kwenye mstari.
Sawa.
Yeah.
Nyoka akija, ila hawana mazoea, akija tunamuua, sawa, hatufanyi urafiki naye.
Sawa sawa.
Hizo siafu zikija, si ni kumwaga unga tu basi na zinaenda.
Hata walioko huko kwenye kunaitwa mijini utakutana nao wanaathirika na hao wadudu. Sasa kaenda kuona haiwezi kasumbue sana, tunamwaga unga tu na wanakimbia. Au na ndio maana umeenda kuona hapa tuna askari huyu paka pusi mwenye yuko hapa akiwa mlinzi kwa ajili ya wadudu hao. Wakija kuingia vibaya ya anapata kitoweo. Sawa.
Sawa mzee, mimi ni kushukuru sana kwa muda wako, lakini pia tushukuru sana kwa kuweza kutukaribisha katika mazungumzo haya mafupi kuhusiana na hali nzima ya maisha ambayo unayakabili hapa katika mazingira yako, lakini pia namna gani vipi unavyoendelea kushirikiana na majirani, ingawaje yes kuna umbali kidogo kama wa mita 100, yes, vitu kama hivyo. Sisi tunashukuru sana kwa kutukaribisha, lakini pia kwa kushiriki katika kipindi hiki cha maisha yetu katika siku ya leo.
Asante sana, na mimi tu niweze kuwashukuru kwa kuweza kuona ya kuwa redio yenu haina mipaka, hata vijijini mnafika.
Yeah.
Hilo tu niweze kuwashukuru sana na kuweza kuthamini watu wa aina zote na mazingira yote. Hilo tu ndo lenye nimejifunza kwenu ya kuwa redio yenu imesimama vizuri, na msishie hapa, hata kwa wengine wenye wako kwenye maisha yenye kuchoka zaidi ya hapa, muwafikie. Asante.
Shukrani sana. Mtazamaji angetamani kabisa kusikiliza jina lako kwa mara ya mwisho.
Ndiyo, majina yangu naitwa Wilonja Emedi wa Baila. Hayo ndio majina yangu ambayo najulikana kwayo.
Safi mtazamaji, mpaka hapa sisi tuseme hatuna la ziada katika kipindi cha maisha yetu, ambapo leo tulikuwa katika kijiji cha X1 zone ya 6 katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu wilayani Kasulu mkoani Kigoma, ni nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki. Tuseme endelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali kutoka televisheni safi na bora ya matangazo Bienve TV, lakini pia tukusihi uendelee kucomment, kusubscribe, lakini pia share mara nyingi uwezavyo na kuendelea kujipatia na kujipakulia mambo safi na murua kutoka Bienve TV. Mimi ni Gustavo Abubakari Meki Mtalibani, lakini nyuma ya kamera alikuwa amesimama Isaac Kabaisa from Pakistan. Mpaka hapa tukutakia kila laheri na mafanikio mema katika kuendelea kufuatilia vipindi vyetu. Bye bye.